Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni historia fupi ya New Vision VTC Driving School. Nitaisoma mbele yenu kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ilala, mrakibu wa polisi, ndugu naibu mkurugenzi wa New Vision VTC Driving School, ndugu mtumishi wa Mungu mchungaji Danieli, ndugu wanafunzi na wahitimu wa New Vision VTC Driving School, ndugu waandishi wa habari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya dereva ilisajiliwa mwaka 2004. Wakati huo tulikuwa Mabibo, mahali pale palipo Mabibo mpakani. Baada ya shule yetu kusajiliwa 2004, tuendelee na mafunzo ya udereva pale Mabibo mpakani. Ndugu mgeni rasmi, shule ya udereva ya New Vision VTC Driving School ilianza shughuli zake za kutoa mafunzo ya udereva kama nilivyosema mwaka 2004 na ilipata usajili kama nilivyosema 2004, ikiwa na ofisi katika Mabibo kama nilivyosema, ni maeneo ya NIT. Mpaka sasa imeshatoa wahitimu zaidi ya 20,500, ambapo zaidi ya wahitimu 60% wapo kwenye ajira za udereva na waliobakia wanaendesha magari yao binafsi. New Vision inayo matawi katika mikoa yote ya kipolisi iliyopo Dar es Salaam kwa maana ya manispaa ya Ilala, Kinondoni na Temeke. Tunayo magari yapatayo 11, yote yaliagizwa Japani yakiwa katika hali nzuri kabisa. Tunazo mashine za Sedilo 10. Hizi kwa lugha nyingine wanaita simulator. Hizi ni mashine maalum kwa ajili ya kufundishia magari tulizonunua China, ambazo zina uwezo wa kuwafundisha wanafunzi 600 kwa mwezi, na mpaka sasa zimeweza kutumika kwa asilimia 17 tu, sawa na wastani wa wanafunzi 100 kwa mwezi, ambacho ni kiwango cha chini zaidi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuendesha mafunzo ya udereva ya magari katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia tumekuwa tukifanya mafunzo ya madereva wa pikipiki katika mikoa yote ya Tanzania. Tangu 2004 tulipoanza kuendesha mafunzo ya udereva, tulikuwa tukitumia magari aina ya Pajero. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2012 tuliazimia kuagiza magari Japani kama nilivyosema. Hivyo tunayo magari mazuri kabisa ambayo yako kwenye kiwango kinachohitajika kutoa mafunzo bora ya udereva. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto za viwanja vya kuanzishia wanafunzi wapya, mwaka 2018 nilikwenda China kufanya mazungumzo na mafunzo ya mashine hizo ambazo tumeziita jina la Sedilo, Self Driving Instructor in a Room. Baada ya mafunzo niliweza kuweka oda ya mashine 10 ambazo tulizipokea mwaka 2019. Mwaka huo 2019 tarehe 23 mwezi wa 11 2019 hiyo tuliweza kufanya sherehe ya uzinduzi wa mashine hizo, ambapo kamanda wa taifa wa usalama barabarani wa wakati huo ndugu Muslim ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kuzitumia hizo mashine mwaka 2019 mwezi Julai. Baada ya kuzitumia mashine hizo tuliweza kupata matokeo yafuatayo.
Matumizi ya magari ya barabarani yalipungua sana, ambapo magari takribani 8 kati ya magari 11 tulilazimika kuyapaki kwa sababu hayana kazi. Muda wa mafunzo ya barabarani ulipungua sana, ambapo kwa kozi ya mwezi mmoja mwanafunzi anatumia siku 8 kwenye mashine ya Sedilo na siku 12 barabarani. Kupungua kwa muda wa mazoezi barabarani kumepunguza uchakavu wa magari pamoja na matumizi madogo madogo ya petroli. Wakufunzi wetu wa barabarani hawana kazi kubwa sana kwa kuwa wanafunzi wanapomaliza mafunzo kwenye Sedilo wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuendesha gari, hivyo mkufunzi wa barabarani anakuwa na mambo machache tu ya kumwelekeza mwanafunzi barabarani. Wanafunzi wetu wanaingia barabarani wakiwa na ujasiri. Changamoto kwa ufupi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo yote, lakini ziko changamoto kadha tunazipitia kama ifuatavyo. Baadhi ya wanafunzi huzifananisha mashine zetu za Sedilo na toi au game za kompyuta kwa kuzingatia kwamba kwa kuziangalia kwa macho, lakini wakianza kuzitumia ndipo hugundua kwamba mashine hizi sio toi wala game. Wanafunzi hawa wamekuwa mashahidi wazuri katika kututangaza. Pongezi ziwaendee timu ya wakufunzi wa Sedilo ambao hufanya kazi kubwa kuwaelimisha kuhusu ubora wa mashine za Sedilo. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuzipata mashine za Sedilo tulikuwa tukimtumia fundi mmoja ambaye baadaye aliweza kutuibia kompyuta mbili za mashine Banana na Moroko. Hali ilipelekea tawi la Banana kukosa huduma ya Sedilo kwa muda mrefu, ambapo wanafunzi wa Banana na Gongo la Mboto hulazimika kutafuta huduma ya Sedilo Mnazi Mmoja. Lakini tumejipanga kuhakikisha tatizo hilo linamalizika mapema mwaka 2023. Tumeshawasiliana na China ili watuletee spare zote za mashine, na kufikia mwezi Machi 23 maeneo yote yatakuwa na mashine za Sedilo. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa napenda kukushukuru sana sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya kuwakabidhi vyeti wahitimu wetu wa mafunzo ya udereva. Najua unayo majukumu mengi sana ya kikazi na familia, lakini umeona ni vema uje kutuhudumia sisi. Mungu akubariki sana. Asante, asante sana sana.
Asante, makofi kwake.
New Vision Driving ina matawi mengi sana.
Karibu kae.
New Vision Driving imepunguza ajali sana. New Vision Driving ina matawi mengi sana. New Vision Driving imepunguza.
Asante. Kabla ya risala, naomba tu mkurugenzi amkaribishe mgeni rasmi aongee machache. Baada ya hapo akaendelea na majukumu, lakini atamwacha mwakilishi. Lolote ambalo utaendelea basi atamwakilishia. Karibu tena mkurugenzi, mkaribishe mgeni rasmi aongee machache. Asante.
Asante sana. Bila kupoteza muda kabisa, nachukua nafasi kumkaribisha RTO na mkuu wa polisi usalama barabarani Ilala, mrakibu wa polisi. Ana majukumu mengine, karibu sana.
Hawi hawa, kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Salum Morimori, RTO Ilala. Mkurugenzi wa New Vision, walimu, wafanyakazi wa New Vision, wahitimu wa masomo ya udereva au mafunzo ya udereva, walimu na waalikwa, wageni waalikwa mbalimbali. Habari ya saizi.
Ni bahati mbaya sana ratiba yangu leo imebana sana. Nilipaswa kufika saa 5 lakini imekuwa nje ya uwezo wangu. Niwie radhi sana katika hili mkurugenzi. Na hapa ndipo nakwenda kwenye msafara uwanja wa ndege. Nimekuja na mtaalamu kutoka ofisini kwangu Sergeant Amini ambaye ataniwakilisha hapa. Lakini tu niseme neno moja, New Vision ni chuo kongwe nchini. Nimefanya nao chuo kazi mikoa mbalimbali. Fanya nao kazi mkoa wa Pwani, fanya nao kazi mkoa wa Ruvuma. Product yao na jinsi ambavyo wanaendesha shughuli zao, hata wanafunzi wanaweza kushuhudia katika hayo. Wanaendesha mafunzo yao kisasa mno, na hakuna mahali ambako wamepita wakaacha alama ya lawama. Nawapongeze sana mkuu wa chuo pamoja na safu yako, lakini pia madereva ambao mnahitimu leo hii, nyinyi tutakuwa na nyinyi barabarani. Katumieni mafunzo haya mliopata kwenda kurekebisha makosa ya wenzenu. Wako ambao wanavunja sheria, wako ambao wanasababisha matukio ya ajali barabarani. Ulemavu, vifo sio makusudio barabarani. Kaepusheni ajali, kaepusheni vifo, kaepusheni majeruhi barabarani. Naamini kwamba nyinyi mmepata mafunzo, mmeiva, mnakwenda sasa kwenda kufanyia kazi. Tegemea kwamba mtakwenda kuwakilisha chuo vizuri, mtakwenda kuonyesha uweledi barabarani. Baada ya kusema haya machache, naombeni sana mniruhusu niwahi, kwa sababu muda saa 8:30 natakiwa kuondoka pale kwenda uwanja wa ndege.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.